Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Nilikuwa nataka kuongelea kitu kimoja muhimu sana. Nimepita kwenye channel fulani ya watumishi wa Mungu maarufu sana, nikakutana na kitu ambacho kimenishtua. Unajua katika ulimwengu wetu huu ambao wa mitandao ya kijamii, kila mtu ana uhuru, ana nafasi ya kusema kile ambacho anaweza kusema. Sasa ni muhimu sana kusikiliza, lakini ili kujua ni cha kweli tunaangalia neno la Mungu linasema nini. Yaani ili uweze kukichukua kama mafundisho ni muhimu kurudi na kujua kwamba neno la Mungu linasema nini juu ya hilo jambo lililolisikia. Nilimesikia watumishi wa Mungu kadhaa wa kiume na wa kike. Kuna mmoja alikuwa anasema, mimi mwanaume nilishasema hawezi kuja hajajipanga. Hajajipanga kunihudumia mimi kama mke. So nitamwambia nenda kajitafute afu ndo urudi unioe. Lakini nikakutana na watumishi wengine wakasema siende kuoa mke wa mtu, mke hujajipanga kiuchumi. Ni mpaka ujipange kiuchumi ndo uoe. Jamani, hiyo sio biblical. Biblia ninaijua mimi, niliyoisoma mimi, nikitoa tu mfano wa Yakobo. Yakobo kama tunavyojua, yaani mali amezipata huko ukweni. Yaani ameenda kuoa ndo amepata mali huko. Cha kwanza, Biblia ninayejua mimi. Na wengine walipewa na wazazi wao mali. Lakini kibiblia najua mtu akiwa tayari hapa kichwani kuoa au kuolewa, anahitaji kuoa au kuolewa. Nijichukulia mfano mimi hapa. Pole. Samahani, nilikutana na mume wangu ana viti vya kukunja na kukunjua. Yaani vile viti vinauzwa dukani sio 10,000, sio 15,000, anavyo vinne. Na hajui kuvaa. Yaani hayuko smart, yani huwezi kumwangalia hivyo ukampenda hivyo. Lakini Mungu alinipa neema kwa sababu niliandaliwa kwa ajili yake. Kwa sababu alikuwa na mchumba anasema mpaka kwa siku amenikaribisha kwake, nikamwambia mchumba wako ameshaifika hapo? Anasema eh. Na anasemaje? Anasema pazuri. Just imagine sebule nzima ina viti vinne. Viti vinne vya kukunja na kukunjua. Lakini kwa neema ya Mungu ndani ya mwezi nilimuhimiza akaenda kanunua meza hizi za plastiki hizi za Jambo, akanunua na viti vinne vya plastiki. Huwa nimevihifadhi mpaka leo. Hivi hapa. Nawaonyeshe jamani mabinti. Hivi hapa tukavinunua vinne. Kwa hiyo akawa na mahali ambapo maana vile viti vyake alikuwa anakaa na rafiki yake. Kwa hiyo viti vile kimoja ndo anakuwa anawekea labda laptop, kimoja amekalia. Jiko la gesi liko chini, anapikia chini. So vile viti vikawa anakaa sasa, wanaweza wanakula. Lakini nikaja tena siku nyingine nikaambia hapana, nipe hela nikakuchongee sofa. Sasa sofa si ni ghali sana. Yaani najua ni vitu bei ghali kana nilivyowahi kuambia mume wangu ni antisocial, hajui sana vitu vya nani vya huko kwenye jamii vingi, kwa sababu kazi zake nyingi ni muda mwingi huko kwenye laptop. Kwa nilimuhimiza hivyo hivyo, ni mbishi, kumbuka ni mtu ambaye na mimi ni mchumba, kwa anahisi kama akinipa hela naweza nikafanyia vitu vingine. Nikaenda nikachongesha sofa la 450,000, ile 50,000, nikaenda nikanunua carpet inataka kufanana na rangi za sofa, na ile rangi ya sofa nitengeneza ilikuwa inataka kufanana na yani cream na meza ile tulionunua. So kuna siku nikamwambia tuache funguo hapo kwa jirani na kuja na vitu. Nikampelekea hizo sofa. Kweli aligundua mabadiliko. Kata akiongea na rafiki zake anambia jamani, nakaa hapa sehemu fulani ukishuka hapa chini hivi. Lakini ni kwamba nimemkuta kwenye maisha ya chini. Hajui kuvaa na kutoa pesa kwenda kununua nguo wanaume wengi hawataki. Kwa by then nakutana naye ndo nimetoka chuo, kama ukifuatilia story yangu.
Nikaenda baadaye nikapata ajira, nikaanza kumnunulia nguo kwa pesa yangu. Na unamnunulia na bado analalamika. Kwamba umenunua shilingi ngapi? Mbona hela ni nyingi sana? Umeona, sababu ni mchumi, yaani mchumi kwa tabia na ni mchumi amesomea uchumi. So, yaani kwenye hela kidogo ni mgumu. So, nini nataka kusema? From there, kuna wanawake ambao walikuwa hawataki hata kuwa naye karibu kwamba hajui kupendeza. Kuna mmoja anakwambia alishawahi kumwambia hata nakupenda alinikataa, ananiambia wewe na masuruali yako utanipeleka wapi? Ndio akaanza kujileta. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nini nataka kusema? Ndani ya mwaka nadhani haikupita mwaka, ndani ya miezi miwili nilimshauri tukanunua kiwanja, na nadhani ndio ilimfanya hata anipeleke haraka haraka kutaka kunioa. Japokuwa mwenyewe anakataaga, anasema tu niliona tu wewe ndio unanipa amani, so nikaipeleka hivyo haraka. So tulinunua kiwanja ndani ya mwaka, ndani ya miezi miwili, japo niandika kwa jina lake. Na yani mimi sikuwa sina hivyo vitu, nikutana na concept juzi, oh sijui andika jina Mr. and Mrs. Mimi siku after, yani mali zinakaa tu kwa jina la mwanaume, haina shida. Tukanunua kiwanja. Baada ya mwaka tukajenga, tukaanza ujenzi wa msingi. Baada ya miaka miwili tukajenga nyumba, haikuisha, tukahamia ikiwa na nini tuseme, na udongo chini, yani mlango tukaweka tu mbele na nyuma. Ninaposema tumejenga, nataka nikuonyeshe tu kwa ufupi. This is our house. Simu yangu haiko vizuri sana. Hii ni milango yetu, ni ya kisasa sana sana sana. Sana tunajua milango ambayo inakaa tu peke yake moja, hakuna su grili su nini. Nyumba kubwa, nyumba kubwa kubwa tu. Simu yangu haiko vizuri na nadhani bado sina maandalizi mazuri kwa ajili ya hizi social networks. Ni nyumba kubwa. Nyumba kubwa yenye vyumba vitano. Vyumba vitano ambavyo sebule ni mita 6 kwa 6. Na chumba chetu cha kulala ni mita 6 kwa 6. Ninavyoongelea mita 6 unaelewa eh? Kubwa mita 6 eh? Ehe. Na choo chetu kina mita 5 kwa mita 3 cha master. Na hivyo vyumba vitano, vyumba vitatu ni master. Chumba kingine ndo library na chumba kimoja hakina choo. From there ndo watu wanatamani yani wanaona yale mafanikio. Na sio tu nyumba tumeezeka bati lile la gharama ya juu. Na sio kwamba tuna kipato kikubwa sana, no. Nakumbuka nilikula dagaa mpaka nikahisi wataota tumboni. Kwa nini? Tulikuwa tunataka tuna malengo fulani lakini kipato chetu ni kama hakitoshi fulani. So tulikuwa tuna namna ya kujibana. Nakumbuka nilikuwa na kiatu kimoja cha kanisani nimevaa miaka 3. Ni mwaka mzima nilikuwa nabeba handbag moja. Nikiongelea hivyo wanawake wa dada mnanielewa. So ilikuwa ni kujibana kwa hali ya juu. Kwa nini? Tulikuwa tunataka, kwa sababu mwenye nyumba wetu alikuwa anatusumbua. Sio lazima sana kukimbilia kujenga, lakini wenye nyumba alikuwa anatusumbua. Na kwa bahati nzuri tupata neema ya kuwa tunapata watoto, yani mimi watoto wangu wameshina kidogo sana. So tulikuwa tunakimbia ile adha ya kugombana na mama wenye nyumba kwa ajili ya adha ya watoto. So nini nataka kusema? Tukiwa wawili tumetengeneza maisha ambayo watu walikuja wakasema au nyinyi ni Freemason. Kwa sababu nakumbuka kuna mfanyakazi mwenzake alimuuliza, wewe Domio ni Freemason, umepata wapi hela ya kujenga nyumba ya namna hii? Nyumba ya namna hii. Lakini kwa sababu tulikutana wawili tukaweza kujenga uchumi kwa pamoja. Sasa changamoto ya wengi, ukisikiliza utumishi wa namna hiyo, huyo mwanaume unayemsubiri ajiandae ndo aje kwako, anakuwa yuko peke yake. Yawezekana kuna mwanamke sasa ndo wale unakuta mkaka anatafuta mwanamke mwingine wa kuzugia, anajua nikishafanikiwa hiki naenda kuishi sasa na mke wangu, mke wa ndoto yangu. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna rate kubwa ya watu wanawake kufariki baada ya kufunga ndoa. Wanaume kufariki baada ya kufunga ndoa. Na unaweza usifariki, ndoa nyingi hazina amani. Kwa nini? Zina machozi ya watu.
Zina machozi ya watu. Hebu fikiria katika moment ya mimi na mume wangu, ndani ya miaka 2 tumeweza kufanya maendeleo hayo. Just imagine mimi ndo ningekuwa sio mke, yani ningekuwa tumefanya tukiwa wachumba. Ni ningekuwa napitia maumivu gani? Na hiyo ndoa ambayo angeenda kufunga ilikuwa inadumu. Mungu wetu ni wa haki. Yaani huwezi ukasema eti kwa sababu yule hakuwa mwanamume, sijui wa mpango wa Mungu, au yule hakuwa mwanamke wa kusudi la Mungu. Mungu ni wa haki. Huwezi kunielewa hilo, kaisome Biblia vizuri. Wakati Abraham na Sara wamemfukuza yule mwanamke kijakazi aliyezaa na Abraham, Mungu alimkumbuka yule mwanamke nyikani. Akampa na maji ajili akapona. Alikuwa afe. Afe jangwani. Kwa sababu Mungu anajua huyu mtu sio kosa lake, ilikuwa anasaidia familia ipate watoto. Na huyu mwanamke sio kosa lake, hata katika huo uzambi kwamba walizini, walikuwa hawajafunga ndoa, lakini labda mwanamke alikuwa anajituma ili aje aolewe, leo anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo lile chozi lake halikuachi salama. Kwa ndio maana nikiona leo mtumishi anasema ujipange kwanza ndo uoe mwanamke wa mtu, si kweli. Maisha hayana formula. Na ukienda kwa mfumo huo, huwa nini unajua kinatokea? Ndio ile niliona kuna harusi ya msanii mmoja maarufu sana, MC Pilipili. Mungu anisamee nimemtaja jina. Siku ya harusi nilisema hawa hawajamjua Mungu vizuri. Wanasema tutaishi katika raha tu, tutaishi katika uzima tu. Mimi niliwaambia nyie, tunzeni comments. Mungu adhihaki, kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kuna kupanda na kushuka. Nini tafsiri yake? Ilivyotokea shida ya uchumi kidogo, kila mtu akaparanganyika, kwa sababu umesema mtaishi katika raha tu, sio shida. Kwa hiyo nini ninachosema kwamba leo umesubiri eti mtu aliyejipanga ndo akuoe, au wewe unasubiri umejipanga ndo uoe. Unajuaje kesho uchumi wako utayumba? Kesho uchumi ukiyumba, mwanamke akikukimbia, utasemaje? Utasemaje? Yaani utamwambia nini Mungu? Kwa hiyo ikifika wakati Mungu amekusemesha kwamba ndugu yangu oa, ninakuletea mwanamke huyu oa, au binti umeomba Mungu amekuletea mwanaume, uchumi wake haujakaa sawa, omba Mungu hekima jinsi ya kuunganisha mawazo, mkaujenga uchumi wenu na mtafurahia hizo mali kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Lakini ukileta kwamba mimi mtu mpaka ajiandae huko, mpaka uchumi wake ukae vizuri huko, ndugu yangu, unaenda kupata mateso, kwa sababu huo uchumi uliokaa vizuri una machozi ya mtu aliyelia huku, una machozi ya mtu aliyemkuta huyo mwanamume akiwa hana kitu, alafu leo ana kitu amekuja kukuoa wewe. Ndio maana unakuta ndoa nyingi sasa hivi ni misukosuko. Ujiulizi kwa nini ndoa za zamani zilienda. Watu walikuwa wanaoa, yani mtu anaoa mwanamke anaenda kukaa naye kwa baba na mama yake, hana chochote, ni umri tu umefika anatakiwa kuoa, hana chochote. Lakini leo hii ndio mtu anakuambia tena, wengine kutokana na hii matatizo ya ndoa, watu sijui wanaachana, wanagawana mali, mtu anasema sio mpaka niwe na sijui na nyumba na gari. Ni vyema vyovyote utakavyoamua, ila kama unataka uoe hicho kipindi, kuwa tu padri, kuwa blaza, achana na mwanamke. Achana na mwanamke kabisa, yani wewe kaa tu mwenyewe, au kama una mwanamke jua huyo ndo utakayeenda kuanza naye maisha, utakayeenda kumuoa, kwamba amekuvumilia katika hicho kipindi huna kitu, na kipindi hicho umejipanga, muoe huyo huyo. Kwa sababu huwezi ukasema eti leo najipanga afu ndo nioe. Maisha yanabadilika. Mimi nakumbuka kuna kipindi tuna miaka sijui mitatu, uchumi wa mume wangu uliyumba kabisa kazini kwa mishahara ikawa haiendi nini, Unatembea kwa mguu unaenda kupanda gari huko, unatengeneza maandazi unaenda unauza huko kazini, ili mambo yaende. Sasa kuna mwingine ndoa ilikufa kwa sababu ilibidi atafute vimichepuko ili alishe familia, kumbe ndo anaimaliza kabisa. Kwa mafundisho tunayosikiliza kwenye social media, lakini turudi neno linasema nini, au Mungu anakusemesha nini.
Ninawapenda sana, ninatamani neema ya Mungu kwa kweli itembee nasi katika huu ulimwengu ulioharibiwa, katika huu ulimwengu ambao tunaacha kusudi la Mungu, tunafuata ya ulimwengu ambayo hata direction yake hatuelewi inatupelekea wapi. Kwa sababu huyo huyo mtu niliyemsikia anasema kwamba mwanaume mpaka nilisema ajipange ndo aje kwangu, huyo huyo ndo anakuja anasema tena kuna kipindi tuliishi gesi iliisha, mume wangu akapuliza gesi, tukatumia wiki mbili. Yaani unaona kabisa kuna contradiction. Haya, alijiandaa, hiyo gesi iliisha ilikuwaje? Si alijipanga kiuchumi akaja akakuoa. Alafu ikawaje tena mkaishiwa gesi mpaka apulize afanye muujiza? Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini, tujikite kwenye neno la Mungu, tuendelee kuomba. Wewe yawezekana uchumi wako unaona haujakaa stable, kumbe Mungu amekuandalia mke wako atakaye kuja ndo atakuimarisha kwenye huo uchumi. Ninawapenda sana. Kiukweli ninatamani sana tuwe na familia ambazo zimesimama kwa nguzo ya Mungu, zilizopatikana katika mikono ya Mungu na katika neno la Mungu. Na hizo ndizo familia ambazo Bwana atajitwalia utukufu kwazo. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana.